Maisha ya Wakenya wangapi hupotea kutokana na ajali barabarani? Hadi Novemba mwaka huu, zaidi ya watu 4,200 walikuwa wamekufa katika ajali za barabarani kufikia mwisho wa Novemba mwaka huu, kuashiria ongezeko la asilimia 9 ikilinganishwa na kipindi kama hicho mwaka jana. Mwanahabari wetu Ruth Sarmoi Chesenge alizungumza na baadhi ya waathiriwa wa ajali hizi na anatujuza maelezo zaidi katika msimu huu wa Krismasi na mwaka mpya.
Huku msimu wa sikukuu ukizidi kupamba moto, barabara zetu zinatarajiwa kuwa na shughuli nyingi. Ongezeko la wasafiri wa likizo na hafla za sherehe zinakuja na hatari ya ajali za barabarani kutokana na madereva wakorofi barabarani na abiria wasiomakinika. Mamlaka ya Kitaifa ya Uchukuzi na Usalama inaashiria kuwa jumla ya Wakenya 4,282 walifariki kwa miezi 11 iliyopita, kukiwa na ongezeko la asilimia 9 kwa mwaka uliopita. Kati ya hao watu 1637 walikuwa watembezi, 1045 wakiwa waendeshaji pikipiki, 788 wakiwa abiria na madereva 369 wakiaga. Takwimu hizi kutoka NTSA zaonyesha kuwa wapita njia na waendeshaji bodaboda ndio waathiriwa wakuu, kundi hizo mbili zikirekodi asilimia 62 ya maafa zilizonakiliwa kufikia sasa.
Pengine mbona hujatoka hapa?
Job Nyamwea, mwendeshaji bodaboda katika eneo hili la Ngata, anasimulia jinsi aliepuka mkono wa mauti.
Trailer inakuja, ilipofika somewhere hapo mahali unaitwa Sizzling, tunaona tu inapiga tu gari moja baada ya ingine. Tulishikana na huyu ndugu yangu mkono, tukaingia kwa shimo, gari ikatupita juu. Wenye walisubaa kidogo, kuna mwenye alipigwa akakufa.
Ni ajali kama hizo iliyosababisha kupanuliwa kwa sehemu hii ya barabara iliyo na umbali wa kilomita 3.9 kutoka Ngata Gate hadi Ngata Bridge. Upanuzi wake hata hivyo imekuja na changamoto si haba.
Every time you hear a loud bang, the first thing you say, "Oh my Lord, it has happened again."
About one month ago tuko na ajali kama sita zimefanyika hapa. Ukiangalia mtaro hii imerekebishwa last week but one.
Kulingana na Mamlaka ya Kitaifa ya Barabara Kuu nchini, asilimia 75 ya ujenzi wa barabara hiyo inayogharimu shilingi milioni 661 umetamatika.
And now just about to begin construction of the median barrier. When that is completed, we will also implement the road safety measures, which is road marking and road signages, and also provision for pedestrian crossings.
Watumizi wa barabara wametakiwa kuwa waangalifu ili kuepuka ajali zaidi, haswa msimu huu wa sherehe. Ruth Sarmoi Chesenge, NTV, Nakuru.
Kwenye mitandao.